Na Mwenyezi Mungu katika kwako anapenda sana. Inna minadhunubi dhunuban, inna minadhunubi, anasema hakika katika madhambi kuna madhambi hayo la yukaffiruhu kathratu salati wala siyami wala alhaji wala kadha wa kadha illa sa'yu fi talabil halal. Maneno ya Mtume. Sasa kuna madhambi hayafutiki, madhambi hayo si kwa wingi wa kuswali wala kufunga Ramadhani wala kuhiji wala kufanya kutoa sadaka. Madhambi hayo ni magumu, hayafutiki, hayafutwi na kitu chochote, isipokuwa yanafutika madhambi hayo kwa mtu kutoka nyumbani kwenda kutafuta maisha. Kitendo cha kutoka nyumbani kila siku unaenda kutafuta maisha yako, miongoni mwa vitu unavyopata faida pale ni kufuta madhambi haya. Kwa nini Muislamu hutaki kufanya kazi? Leo eti wasiokuwa na kazi wengi ni Waislamu, wakati ndani yake kule kufanya kazi kwenyewe ni ibada. Kule kufanya kazi mwenyewe ni ibada. Kinachotusumbua tuna kopi kwamba lazima watu wote tufanye kazi fulani. Lazima tufanye kazi? Sio lazima kufanya kazi fulani. Kazi ziko nyingi sana za kufanya na zote zinaleta riziki. Na ukiamua wewe tu kufanya kazi fulani, huenda ukuandikiwa kufanya kazi hiyo. Umeelewa? Wa kul i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Mwenyezi Mungu anasema fanyeni kazi, lakini kazi hazifanani, kila mmoja ameandikiwa kazi yake. Inna sa'yakum la shatta. Au hamjasoma aya hiyo wakati mko chuoni? Inna sa'yakum la shatta, kazi zenu ni tofauti. Huyu fundi cherehani, yule mjenga nyumba, huyu nini fundi mitaro. Kuna mtu yani hapati riziki mpaka wakati wa mafuriko, ima mafuriko ya vyoo au mafuriko ya mvua. We uwezi, lakini mwenzio ukimpa ile fimbo, anavyoingia kule chini anazama katika choo chako kama kikichwa tu namna hiyo. Ndio Mungu kamwandikia wa kullu muyassarun lima khuliqa la. Tizameni, kila mmoja na kazi yake, na wallahi ukigundua kazi yako utaishi vizuri kweli kweli kuliko kuamua kufanya kazi ya mwenzio. Mimi napenda kujitolea mifano mimi. Watu wengi nikitoa mifano mimi hawapendi. Hata mtu mmoja juzi kaniambia, kwa nini Walidi unapenda kujitolea mifano? Naambia najitolea mifano kwa sababu najijua. Mimi sikujui wewe, nitakutolea mfano wewe. Najitolea mifano kwa sababu najijua mimi mwenyewe maisha yangu. Mimi nilisoma haya haya kwa miaka mingi, kisha nikarudi nikaanza kufanya kazi hizi hizi kwa muda mrefu kama miaka 10, 15. Maisha yalikuwa bado hayajakuwa mazuri. Nikapata nafasi nikaenda katika Dauratul Imamia Misri, nikakaa kidogo kule. Sikukaa sana, muda mfupi, lakini niliwaona watu wanavyoishi kule. Nikarudi nikasema, kumbe bwana. Na maana yake nini? Siku moja niliwahi kumuona mmoja katika walimu zangu niliokuwa nikimpenda sana, alikuwa anaitwa Salah Zaidani. Sheikh Hussein ulimkuta wewe? Daktari Salah Zaidani, mwalimu alikuwa anatufundisha sheria, mambo ya usulul fiqh, mirathi, wa. Nilimpenda sana. Na yeye alikuwa akiingia darasani ananiita mimi mwanawe, kwa sababu kichwa wakati ule kilikuwa kiko kizuri, akisema kimekaa. Akanaita, alikuwa ananiambia ai ya Walid. Yani akiingia darasani kabla ya kufundisha mimi ni yake, na yeye ndo anapata wazi waga hivyo. Umeelewa? Sasa siku moja nimetembea maeneo ya Ataba, Sheikh Hussein anajua Ataba. Nimetembea Ataba kule, nikamkuta kumbe ana kijimgahawa kidogo anauza chai. Nikashangaa, profesa anauza chai. Nikawa namtizama na yeye kaniona, akanambia fakiri yeye ya Walid, fakiri yeye, alilmu haga wal amal haga tani. Ya salam. Fakiri yeye, unawaza waza nini, unanitizama unanishangaa? Ndio yule yule mimi Salah Zaidani. Alilmu haga wal amal haga tani, elimu kitu kingine na kufanya kazi kitu. Nikasema ala, kumbe ndio maana mimi sina hela, kumbe nimeng'ang'ania elimu tu. Nilivyorudi huku, mbona wanafunzi walinitafuta? Maana mimi tena nilipatiliza kusomesha kidogo, kufanya kazi. Nilihangaika miaka mitano, 2004, 2000 mpaka 2000 nilihangaika. Kuna watu wengine ni imamu hivyo hapa hapa Kichangani, 2000 mpaka 2004 naswalisha, Kidogo tena alikuwa anakuja kutega alfajiri na umnioni tena mpaka isha. Katikati hapo alikuwa anafukuza fedha. Miaka 5 nilihangaika mpaka siku moja nikakutana na mmoja katika mashehe zangu na babangu pia aliniambia, Walidi, mimi nimekustiri wewe unajifunua. Si mchawi kuambia maneno hayo. Mimi nimekustiri bwana, wewe unajifunua. Nini unahangaika na malori, kuuzauza maji, kuhangaika barabarani? Acha, riziki yako iko huku. Nikakabidhiwa msahafu. Nikafikiri, nimesema kuna kuwaza na kule. Nikafikiri, nikapata ufumbuzi, nikarudi chini. Ndio huyu hapa sasa hivi Walid Alhadi. Msalie Mtume Muhammad.